Pray the Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord once again.
Bwana Yesu asifiwe tena.
It's a very special Sabbath today,
Leo hii ni sabato maalumu sana,
the Sabbath of Seventh Adventist Possibilities Ministry in the world.
sabato ya huduma wezeshi ulimwenguni.
And we are here to uplift the name of God
Na tupo hapa kuliinua juu jina la Mungu wetu,
because God is the creator of each and everything.
kwa sababu yeye ni muumbaji wa kila kitu.
We are here and everything that looks like in your eyes,
Tuko hapa na kila kitu ambacho kinaonekana mbele ya macho yako kiliumbwa na Mungu.
it was created by God. I would like to congratulate my Seventh Adventist Church
Ninapenda kulipongeza kanisa langu la Waadventista wa Sabato
for the establishment of this ministry.
kwa uwepo wa huduma hii na kitengo hiki cha huduma wezeshi.
This greetings is directly delivered from Tanzania, Dar es Salaam, Chuo Kikuu SDA Church.
Na salamu hizi zinawasilishwa moja kwa moja kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Chuo Kikuu Dar es Salaam.
By the way, the church has been very, very put us in the highest perspective.
Na kanisa kwa kweli limeweka hili swala katika mtazamo mkubwa sana.
Very, very congratulations for my church.
Na ninatoa pongezi hizi za dhati kabisa kwa kanisa langu.
We are not celebrating here today only.
Hatusherekei tu katika sabato hii,
We are not only celebrating today this Sabbath at our church,
si katika kanisa letu tu katika sabato hii,
but in many churches in the world that are celebrating Adventist Possibilities Ministry.
lakini makanisa mengine mengi ulimwenguni yanasherekea sabato hii muhimu ya huduma wezeshi.
You have just seen in different posts in the social media and social networks, people just posting on the presence of this day today.
Kwa hiyo katika mitandao mingi ya kijamii tumeona watu wakionyesha juu ya sabato hii maalum kabisa.
It's surely God in heaven is saying, my people are doing wonders and they will be called, you did for these people. Actually, you did for me.
Na kwa kweli Mungu wetu mbinguni anapotuangalia anafurahi na anasema, haya mlioyafanya kwa walio wadogo mlinitendea mimi.
Let's pray.
Tuombe.
Our Father,
Mungu wetu na Baba yetu, muda umefika.
the time has come. Your people are here to listen.
Watoto wako wako hapa kusikia,
They are ready to receive the message of hope.
wapo tayari kusikia neno la matumaini.
Those who are living with a disability
Wale ambao wanaishi na mahitaji maalumu
and those who are normal,
na wale wengine wasionayo,
they are all ready to hear from you.
wote wako tayari kusikia kutoka kwako.
You may please come here down at our church
Tunaalika uwepo wako katika kanisa letu
so that your message can be conveyed in a very strong spiritual perspective.
ili ujumbe wako ukaweze kuwasilishwa kwa nguvu kubwa ya kiroho.
We believe you're going to be with us.
Tunaamini utakuwa na sisi.
In Jesus' name we pray.
Katika jina Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amina.
Leo katika Sabato ni Sabato maalum kama nilivyozungumza.
Today is a very special Sabbath as I've introduced it.
Tunalo somo la pekee sana.
We have a very special message.
Najua muda umekwenda sana.
I know we are far beyond time,
Wengine wenu mnaangalia saa kwenye simu janja.
and some of us are watching our time from our smartphones,
Wengine wenu mnaangalia simu na saa zenu kwenye viswaswadu.
and some of you in the phones that you're having that are not smartphones.
Lakini nikutoe mashaka.
But let me make you comfortable.
Nitatumia muda mfupi kadri Roho atakavyoniongoza.
I'm going to use the shortest time that the Holy Spirit is going to allow me use.
Somo langu mchana wa leo linakwenda kwa kichwa kinachosema jaribu la imani halitadumu milele.
The lesson today is entitled, The Trials of Faith Shall Never Endure Forever.
Yaani, je, una habari kwamba jaribu hili la imani halitadumu milele?
Are you aware that the trials of faith shall not endure forever?
Una habari mapito yote haya hayatadumu milele? Tafadhali watu wa mawasiliano mnibadilishie maiki.
Are you aware all the challenges that you're passing through will not last forever?
Mawasiliano mnibadilishie maiki. Una habari mapito yote unayoyapitia hayatadumu milele? Okay, nasikika vizuri sasa.
Are you aware that the challenges that you are passing through won't last forever?
Je, unadhani tu kwamba watu tutadumu hivi hivi?
Do you think we are going to be the way we are?
Yaani ngoja, yani unadhani tu kwamba mapito yote magumu tulionayo yatabaki hivi hivi?
Do you think the hardships will remain as they are?
Yaani unadhani hii idara ya Possibilities Ministry itakuwepo tu forever?
Do you think the Possibilities Ministries will be there forever?
Unadhani kukosa hata kafedha kakupata kiepe na kuku katadumu forever?
Do you think the lack of money to buy food will last forever?
Unadhani unyonge wako utadumu milele?
Do you think your feebleness will last forever?
Jaribu hili la imani
These trials of faith
limekuwepo kwa muda mrefu sana tangu dunia ilipoumbwa.
has endured since the creation of the world.
Na jaribu hili limekuwepo zaidi mara baada ya dunia kuanguka dhambini.
And it has prevailed more after the fall.
Tunajua wazazi wetu Adam na Eva baada ya kula ule mti waliokatazwa wasile,
We know that after Adam and Eve partook of the forbidden tree,
ndipo jaribu hili la imani ninalokuletea mchana wa leo
that's when these trials of faith that I'm presenting to you today,
liliasisiwa hapo.
that's when it commenced.
Lakini nataka nikuhakikishie kwamba halitadumu.
But I want to encourage you that it won't endure forever.
Hata muasisi wake naye hatadumu.
And the author won't endure forever as well.
Katika kitabu cha Mwanzo
In the book of Genesis,
tunaona Mungu anamuumba mwanadamu wa kiume na wa kike.
we see God creating a man and a woman.
Mwanzo 1:26-27 anasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu aliumuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba.
God created man and a woman.
Na baada ya kuwaumba anawapa maelekezo, ndipo dhambi ikaingia.
And he gave them instruction, and sin entered thereafter.
Na baada ya dhambi ilipoingia, kwa kweli imeleta matokeo mengi sana.
And surely there have been repercussions of sin.
Na kwa kweli dhambi hii imesababisha kuwa na majaribu mazito ya kiimani.
And truly sin has resulted to trials of faith.
Na kwa kweli yupo mkomeshaji atakuja kuyakomesha.
But there is a person who is going to make an end to all these trials.
Sasa katika Agano la Kale kuna majaribu tulionayo leo, tunayoyaona leo.
In the Old Testament, there are trials that we see today.
Yaani hawa wasioona unaowatazama leo,
That the people who are blind that you see them today,
wale viziwi unaowaona leo, wale wenye ulemavu wa ngozi unaowaona leo.
the deaf that you see today, those with skin disabilities that you see them today,
Kijana wangu Mhoja Peter Lusoloja, nyosha mkono.
my brother Luhoja and Peter kindly wave.
Bachelor of Science in Chemistry, UDOM, Mungu akubariki sana.
He is pursuing a Bachelor of Science
UDOM, Mungu ambariki sana.
from UDOM. May God bless you.
Amehitimu chuo huyu kama wewe.
He has graduated just as you are.
Lakini hawa wote unaowaona leo hata zamani zile walikuwepo.
The people with disabilities that you see today existed even before.
Hivi walipokuwepo, je, Mungu uliweka namna gani ya kuhakikisha hawa watu wanalindwa?
Now, the question is, what are the mechanisms that God put to assist these disabled people?
Nataka nikwambie hawa watu walilindwa.
I want to assure you that God protected these people.
Na Mungu alileta matamko makali
And God gave strict warnings
kuhakikisha kwamba yeyote anayewadhihaki watu hawa,
to make sure that any person who mocks these people,
anamdhihaki Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
that person will be mocking God himself. Praise the Lord.
Hivi ninyi ni wanadamu?
Are you human beings?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ya, nimewasikia.
I've now heard you.
Kwa hiyo Mungu aliweka taratibu kuhakikisha kwamba kundi hili la watu wenye mahitaji maalum linalindwa kwa namna yoyote ile.
So God prepared a mechanism that the disabled will be protected in all ways.
Na katika kile kitabu cha Walawi 19:14,
And when you read in the book of Leviticus chapter 19,
Mungu anasema, usimlani kiziwi, usimdhihaki asiyeona, wewe baki ukimcha Mungu.
God says, do not curse the blind, do not mock the blind, but worship the Lord.
Tulikuwepo,
We have been there.
nilikuwepo, Na leo nipo.
I have been there. And I am here today.
Yaani inamaanisha nilikuwepo katika concept ya kwamba wasioona walikuwepo.
I have been there, meaning that the blind people were there even before.
Wote wenye mahitaji maalum walikuwepo na walilindwa.
All people with special needs were there before and they were protected.
Na katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 27:18,
In the book of Deuteronomy, chapter 27, verse 18,
Mungu alitoa kemeo kali sana.
God gave a very strict warning.
Mungu alitoa tahadhari kali mno.
He gave a strict warning.
Je, tunadhani Mungu tu alikuwa anatoa tu haya makemeo bila sababu?
Do you think he just gave them anyhow?
Kulikuwa na sababu.
There was a reason.
Kwa sababu iliyokuwepo ni kwamba hata wewe leo unayedunda dunda na kung'ara ng'ara kwenye buti zuri,
The reason was, even the person who is not disabled today
anaweza akawa na ulemavu baadaye.
can be disabled at some point in life.
Ile fungu linasema amelaniwa ampotezaye. Biblia inatumia neno kipofu, ni kali kidogo. Amelaniwa ampotezaye asiyeona njia.
The Bible says, cursed is the man who misleads the blind person.
Tahadhari kali.
This is a very strong warning.
Kumbe kuna laana nyingine watu wamekuwa wakizipata
So there are other curses that befell upon men
ni kwa sababu tu ya kuwadhihaki watu wenye ulemavu.
just by mocking the disabled.
Na kutangazia jaribu hili tulilo nalo mchana wa leo halitadumu milele, na hata ukitudhihaki leo litakomeshwa.
But I want to announce and proclaim before you today that these trials won't last forever. And if you mock us, that will come to an end.
Lakini
But
Mungu amekuwa akitoa hayo maelekezo.
it is God himself who has been giving these instructions.
Tumeona viziwi Mungu amewataja walikuwepo.
We see God mentioning the deaf in our midst.
Tumeona wasioona vipofu kama JJ Sauti ya Mibaraka walikuwepo.
We see that there were blind people in the old days, just as JJ.
Hebu tumtazame kijana mmoja. Kijana
Let's look at one young man.
huyu kijana nadhani anafanana na mimi.
I think this young man looks like me.
Alikuwa charming kama mimi.
He was very charming, just like I am.
Sijui alikuwa na elimu gani huyu.
I do not know about his education level.
Sijui alikuwa na miaka mingapi huyu mimi.
I do not know of his age.
Sijui alikuwa ameoa.
I'm not sure if he was married.
Mimi bado.
I'm not married.
Sijui yeye.
I'm not sure of him.
Hebu nenda kwenye kitabu chako cha Marko 10 na ule mstari wa 46.
Let me take you through the book of Mark chapter 10, verse 46.
Huyu kijana alikuwa na ujasiri wa aina yake.
This young man was very confident.
Ujasiri usioweza kumithilika wala kufananishwa na kitu chochote.
This young man was very confident,
Ni mtu maarufu sana kwenye Biblia huyu.
and he is a very famous character in the Bible.
Kumbe hata wenye ulemavu tunaweza kuwa watu maarufu. Bwana Yesu asifiwe.
Even the people with special need can be famous people.
Nampenda Bartimayo.
Praise the Lord. I love Bartimaeus.
Bartimayo. Bartimayo akiwa haoni, akiwa haioni njia,
Bartimaeus, while blind, while not seeing the way,
anawasikia tu warembo,
he could just hear of the beautiful ladies.
anayasikia tu majumba mazuri ya magorofa,
He could just hear about the beautiful mansions.
anayagusa tu magari kwa mikono,
He could just touch the vehicles with his hands.
anazisikia tu sauti za kina mzee Isa Ngwegwe na mzee Alitamba Bisansaba.
He could just hear the voice of elders such as Elder Isa Ngwego, Elder Bisansaba.
Hiki kibweta hakioni Bartimayo,
He could not see the pulpit, Bartimaeus.
hivi vyombo havioni Bartimayo.
He could not see the PA system, Bartimaeus.
Kwa ujasiri mkubwa anamuona mfalme mwenye kukomesha majaribu haya ya imani,
But he sees the King of Kings who can end these trials.
mfalme ambaye ukikutana naye unanyooka kama lula.
The king who straightens everything.
Bartimayo
Bartimaeus
anakutana na mfalme
meets the king
katikati ya wanafunzi wa Yesu.
in the midst of his disciples.
Nikwambie, kuwatweza, kuwadharau watu wenye ulemavu haujaanza tu leo, pengine ulikuwepo zamani.
People mocked the people with special needs even from before.
Wanafunzi wanamuona Bartimayo, sijui alikuwa amevaa vaje,
I can imagine the disciples looking at Bartimaeus the way he is dressed.
sijui alikuwa amechakaa kwa namna ipi,
I cannot tell how worn out he was.
sijui Bartimayo alikuwa ana muonekano wa namna gani. Mimi
I cannot tell of his outlook and his appearance.
Bartimayo anapita katikati yao. Fungua Biblia yako, lambaza hapo.
Kindly open your Bibles in the book of Mark.
Just navigate there.
Na tutakuwa tukipita hapo.
Bartimayo anapojaribu kupenya katikati ya ule msitu wa mabwana wale wanafunzi wa Yesu,
And when Bartimaeus wanted to pass through the disciples,
anapita anawaambia, nataka nikakutane na mfalme.
he tells them, I want to meet the king.
Nataka nikamuone aliyekuja kutufia msalabani.
I want to see the person who came to die for us.
Nataka mimi nikamuone Yesu.
I want to see Jesus.
Namtazama Petro, Andrea na Mathayo.
I'm looking at Peter, Andrew, and Matthew.
Unajua Petro naye nadhani anafanana na mimi hivi.
When I think Peter, well, I think Peter looks like me.
Ana maneno mengi mengi sana. Ana maneno mengi.
He is very wordy, just like the way I am.
Tofauti yangu na yeye, yeye anaona.
Our only difference is that he is not blind.
Lakini Petro ni maarufu sana.
But he is very famous.
Mimi ni katoto kadogo sana.
I'm a very young man.
Na watazama Petro, Mathayo, Andrea na wengine wakimwambia Bartimayo, unakwenda wapi baba?
I'm looking at these disciples asking Bartimaeus, where are you going, Bartimaeus?
Bartimayo anasema nataka nimwone mfalme.
And Bartimaeus says, I want to see the king.
Nimekuwa kwenye jaribu hili la imani kwa muda mrefu.
I have passing through this trial for quite some time now.
Nataka nikamuone mfalme nipone.
I want to see the king so that he heals me.
Bartimayo anapenya katikati yao.
And he goes in their midst.
Anapenya akiwasukuma sukuma, toka nipite.
And he passes through them while squeezing in their midst.
Anapenya akiwapiga vipepsi, tokeni nipite.
And he walks in their midst,
Anapenya akiwa na ujasiri wa rohoni.
confident in spirit.
Amina.
Amen.
Anapenya akiwa amebeba ujasiri wa kujifunza kwa Yesu kwamba Yesu anaponya.
He marches forward confident that Jesus heals.
Anapenya akiwa na unyenyekevu mkubwa.
With great humbleness.
Yesu anasikia sauti.
Jesus, he hears the voice of Bartimaeus.
Anasikia sauti.
He listens and hears the voice of Bartimaeus,
Mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mimi kaka Bartimayo, mimi Bartimayo nisiyeona njia,
son of David, son of David. I, Bartimaeus, I, the blind Bartimaeus,
mimi mwenye mahitaji maalum, nataka nipone mfalme.
I with special needs, I want to be healed.
Petro anamwambia hili jamaa linatusumbua.
And Peter said, this man is disturbing us.
Nimewahi kuwepo kwenye mambo ya namna hiyo nikiambiwa hili jamaa linatusumbua.
I have experienced such a thing that people looking at me and saying that this person is disturbing.
Anatusumbua huyu, kwanza haoni, anaijia nini huku?
First, the man is blind. What is he doing here?
Huyu hawezi hata kutembea, huyu atatupa shida huyu.
He even can't walk. What is he doing here?
Lakini Yesu alipomuona Bartimayo, Yesu akamtendea jambo, akamuuliza swali moja tu, unataka nikufanyie nini?
But Jesus asked Bartimaeus, what should I do to you?
Bartimayo anasema nataka kuona.
And he replies, I want to see.
Nataka niwaone wakaka watanashati wa Kisabato.
I want to see handsome Seventh Adventist men.
Nataka nione binti Sayuni wazuri wa Kisabato.
I want to see the Zion ladies in the Seventh Adventist Church.
Nataka niwaone wachungaji wangu wakubwa wakubwa wa Kisabato wakisimama, milima inatikisika na moto unashuka.
I want to see my SDA church pastors.
Nataka niwaone wazee wangu wa kanisa kina mzee Semba, nataka niwaone hawa mimi.
I want to see my church elders. I want to see Elder Semba.
Nataka nione hata ubwabwa una rangi gani?
I want to see the color of rice.
Nataka nione maharagwe haya yana rangi gani haya maharagwe?
I want to see the color of beans.
Bartimayo anataka avione vitu vyote.
Bartimaeus wants to see everything.
Ndipo mfalme akamshushia uponyaji.
And that's when healing came over him.
Bartimayo akaona.
Bartimaeus was given the ability to see.
Bartimayo akatazama.
Bartimaeus was able to see.
Bartimayo akaanza kudunda dunda.
Bartimaeus started walking majestically.
Sijui naye alipoona alikuwa na mikogo ya aina gani, sijui.
I do not know the styles that he had after being able to see.
Sijui alikuwa anatembea kwa kudunda dunda kwa aina gani, sijui.
I do not know the styles that he used to walk.
Sijui naye alikuwa anavaa kasuruali kafupi halafu hajavaa socks, sijui.
I'm wondering if he had no socks in his shoes with a very short trouser.
Sijui alikuwa anavaa anapendeza na hata anasema mimi ni mimi, sijui.
I'm just wondering if he was a very smart guy or not.
Ninachokijua Bartimayo alipata uponyaji kutoka kwa mfalme.
What I know, Jesus healed Bartimaeus.
Ninachokijua Bartimayo alikutana na mkomesha majaribu ya imani.
I know that he met the person who give trials to come to the end.
Ninachokijua, Bartimayo alikutana na Yesu.
I know that Bartimaeus met Jesus.
Wiki hii tumekuwa na masomo ya Juma la Huduma Wezeshi
We have had the Adventist Possibilities Ministries lesson this week,
chini ya Mchungaji Sadikieli Shehemba, mkuu wa idara ya APM Union ya Kusini.
which were led by Pastor Sadikieli Shehemba.
Moja ya somo lililokuwa zito ni kukutana na Mungu gizani.
And one of the lessons that we had is meeting Jesus in the darkness.
Nataka nikwambie Bartimayo alikutana na Mungu gizani. Bwana Yesu asifiwe.
I want to tell you that Bartimaeus met Jesus in the darkness. Praise the Lord.
Nataka nikwambie Bartimayo alikutana na Mungu gizani. Bwana Yesu asifiwe.
Bartimaeus met God in the darkness. Praise the Lord.
Siku moja
One day,
kwa nikitafuta sehemu ya kujistiri,
I was looking for a resident,
mama mmoja akaniambia, lakini wewe huoni,
and a certain woman told me, but you cannot see.
utaishije?
How will you live?
Utakulaje?
How will you eat?
Utafuaje nguo?
How will you wash your clothes?
Kamwambia, ni macho tu,
And I told her, it is only the eyes.
ni macho tu.
It's only the eyes.
Mmoja anasema ni ngozi tu,
And the other person said it's only the skin.
mmoja anasema ni miguu tu,
And the other says it's only the legs.
mmoja anasema ni masikio tu na ulimi.
And the one says it's only the tongue and the ears.
Lakini general overview ya ubinadamu nimetimia.
But generally, I am a complete human being.
Mama alistaajabu kidogo,
And this woman was perplexed.
lakini akaniambia kwa kweli itakuwa ni ngumu sana kukuhandle.
But she says it will be very difficult for us to handle you.
Inakuwaje ngumu kumuhandle mtu mzima kama mimi? Yaani inakuwaje ngumu?
Now, the question is, how is it difficult to handle such a grown-up man just like I am?
Ndipo nilipobadilisha mtazamo nikaenda kwa mwingine, yeye akasema wewe umetimia, sitirika hapa.
And I went to another person and he says, you are a complete human being, you may stay with me.
Mitazamo hii inapokuwa katikati ya haya majaribu makubwa ya kiimani,
When this perspective are found in these trials of faith,
kuna muda watu tumekuwa tukiwa wanyonge sisi wenye ulemavu,
some of us, we become very lowly,
na kwa kweli tumekuwa wanyonge kwa sababu ya mitazamo inayotuhuzunisha na kutufedhehesha.
and it's because of these mocking perspectives.
Na mimi nataka leo nikwambie, Yesu akikutana na wewe hautanishangaa,
And I want to tell you today, when Jesus meets you, you won't be surprised of me.
hautanitazama tazama tu,
You won't just look at me.
hautanionaona tu,
You won't just see me,
utamuona Bwana aliye ndani yako na mimi.
but you'll see God who is in me and who is in you.
Hebu twende kidogo kwa kijana mwingine aliyekuwa na shida ya ulemavu wa viungo.
Let's look to another young man who had special needs as well.
Nilikwambia hawa watu walikuwepo,
I told you that these men existed in the ancient days.
sio wageni.
They are not new people.
Fungua kitabu chako katika sura ya Samueli wa pili 9 na ule mstari wa 6 na wa 7, utaluka utakwenda 13.
We are going to go through the book of 2 Samuel chapter 9 verse 7.
Tunakutana na mwamba mmoja anaitwa Mephibosheth.
And we come across a young man named Mephibosheth.
Mephibosheth akiwa na ulemavu wa viungo,
Mephibosheth was lame,
yeye anakutana na mfalme tu wa duniani,
and he meets an earthly king.
ambaye huyu mfalme wa duniani alikuwa amejaa uwepo wa Mwokozi.
And this king was filled by God's presence.
Alikuwa amejaa taswira ya uungu kama mlivyojaa ninyi.
He was filled with godliness just like you are.
Yule mfalme akamtazama Mephibosheth,
And the king looked at Mephibosheth,
akamuita katikati ya meza ya makulaji matamu,
and he invited him in the dining table.
akamuita kwenye meza iliyokuwa inawakawaka vitoweo na vitafunwa,
And he invited him to a well-spread dining table,
akamuita kwenye meza iliyokuwa na mabodyguard wakimzunguka mfalme Daudi.
a table surrounded by different bodyguards surrounding King David.
Daudi anakaa na mtu ambaye pengine walimwengu walikuwa wanaweza wanatazama hawezi kutazamika.
King David stays and dines with a man that was mocked by the society.
Mephibosheth anakula na Davi
Mephibosheth sits and dines with King David,
bila Davi kujalisha ulemavu alionao.
disregarding his disability.
Umejaribu na wewe kula nao?
Have you ever dined with them as well?
Umejaribu kukaa nao nyumbani?
Have you ever stayed with them in your place?
Umejaribu tu hata kuwashika mkono, kaka ubarikiwe.
Have you ever shaken their hands and told them, God bless you?
Nina hakika kuna watu wengi wamekuwa wakiyafanya hayo.
I believe there are a lot of people who have done those things,
Tena wale wanaomsubiri Mwokozi anapokuja kuyakomesha haya.
especially those who are wait for the second advent of Jesus.
Wale wanaosema kwamba sisi duniani hapa tunapita tu.
Those who say we are only sojourners in this earth.
Wale wanaosema makao yetu yako mbinguni.
Those who say that our place is in heaven.
Kama Daudi alifanya kwa Mephibosheth,
If King David did it to Mephibosheth,
sisi ni akina nani ambao hata sio wafalme?
who are we not to do it?
Kwanza tuna magari tu mawili, gari moja, tuna kanyumba tu kamoja, tumezidi sana tu tano,
We only have two cars. The first car. We only have one house. Maybe five.
Hatuna msafara unaotusindikiza.
We don't have a convoy with us.
Kwa nini tusifanye?
Why shouldn't we do it?
Hivi kama Daudi alikuwa akizungukwa na usafiri mkubwa na mafarasi na kila kitu anafanya, kwa nini sisi tusifanye?
If King David could do it, why not us?
Nampenda King David.
I love King David.
Nampenda Mephibosheth.
I love Mephibosheth.
Nampenda Yesu Mwokozi.
I love Jesus Christ.
Nampenda Bartimayo jasiri.
I love the confident Bartimaeus.
Watu wanafanya.
People do it even today.
Mephibosheth akaketishwa na wakuu.
Mephibosheth sat and dined with the king.
Huenda na mimi siku moja nikaketishwa na wakuu.
Probably someday I'm going to sit with great men as well.
Niwaambie ninyi wenye ulemavu, wenye mahitaji maalumu, mitazamo mibaya ikiwepo haimaanishi mitazamo mizuri ipo. Siku moja, amini mimi, utaketishwa na wakuu.
Someday, my fellow people with special needs, we are going to sit and dine with great men.
You gotta sit with the generals.
Takaa na kuketi na watu wakubwa sana.
Kama Mephibosheth anaketishwa na mkuu,
If Mephibosheth sat with the king,
wewe nawe mwenye ulemavu waweza kuketishwa na Madam President.
you can also sit and dine with the president of this country.
Unaweza ukakaa na Madam President ukapiga naye story.
You can sit and talk and converse with the president of the country.
Unaweza ukakaa na mchungaji wetu wa ECD Pastor Mbaga ukapiga naye story.
You can sit and talk with Pastor Mbaga,
ECD Adventist Possibilities Leader ukapiga naye story.
with the leader of this department, APM, in this division.
Niliwahi pata naye picha
I had an opportunity to get a photo with him
nikiwa kadogodogo, nikiwa mwaka wa 3 chuo kikuu cha Dar es Salaam,
when I was in the third year of my tertiary education,
tukiwa na ECD convention hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
when we had ECD convention at the University of Dar es Salaam.
Niamini mimi kama ambavyo ilikuwa nyakati za Yesu akikutana na Bartimayo.
Just as the ancient days during Jesus,
Niamini mimi kama ilivyokuwa Mephibosheth anakutana na David.
just like Mephibosheth meeting King David,
Ninakuhakikishia hata wewe unaweza ukaketishwa na wakuu na watu wazuri wamejaa, wakakuketisha na wakuu ukafurahia maisha.
it is also possible for you to sit and dine with great men of this world.
Leo tunao wageni wangu wengi.
Today we have guests in our midst.
Wengine wametoka huko Mbagala,
Some are coming from Mbagala,
wengine wametoka huko Mwasonga.
some from Mwasonga.
Nimewaalika nikawaambia twendeni, watumishi wa Baba wanataka wakawakarimu katika sabato ya watu wenye mahitaji maalum.
I have invited them to come join us in this special Sabbath of Adventist Possibilities Ministries.
Na hakika wameitikia mwaliko.
And I have responded positively to that call.
Mzee Isa Ngwegwe akiwa ananikonyeza,
When I was talking with Elder Isa Ngwegwe,
akaniambia, JJ, leo una raha sana.
and he told me that I can see that you're very happy today.
Nikamwambia nina raha kwa sababu ya kanisa la Waadventista wa Sabato duniani.
And I say this is because of the Global Seventh-day Adventist Church,
Nikamwambia kanisa linatuheshimisha sisi tunaotazamwa hatufai pengine.
that the church looks very keenly at us who are mocked with other people.
Kanisa linatuheshimisha leo kote ni wenye mahitaji maalum wanang'arang'ara kwenye vibweta.
But today we are given a due respect and are serving before God's people in the pulpits.
Na leo
And today
nilikuwa na mialiko 25
I had 25 invitations
kabisa. Nikasema lazima nibaki kanisani kwangu.
and I said I will remain at my local church.
Wengine walikuja wakinijaribu.
Some came trying me.
Si unaelewa nikisema wakinijaribu?
I believe you understand if I tell you that they were trying me.
Mtumishi njoo.
Man of God, please come.
Nilisema mwaka jana nilikuwa kiongozi wa idara na sikuwepo.
And I said last year I was leading this department and I wasn't around.
Nataka leo nikawatie moyo watumishi wa Bwana kwamba tujapopita katika majaribu ya imani,
But I want to encourage God's people that though we pass through the trials of faith,
majaribu ya imani ya ulemavu unaoonekana,
of different disabilities that is seen,
majaribu ya imani ya ulemavu usioonekana,
of the disabilities that cannot be seen,
majaribu makubwa ya imani ya kukosa uchumi,
great trials of faith in finances,
majaribu makubwa ya imani ya watu kukosa kwa wakati watu wa kuwaoa na kuolewa nao.
trials of faith of missing life partners at time that we want,
Majaribu ya imani, majaribu ya imani ya wanafunzi wanaosoma vyuo kuishiwa fedha ya kupata menyu.
the trials of faith of lacking money for meals for university students.
Nikasema mfalme ajapo,
But I want to encourage that when the King comes,
mfalme ajapo atayafyeka yote haya.
when the King comes, he's going to make all this come to an end.
Mfalme ajapo atayakomesha yote haya.
He is going to stop all these.
Mimi nataka nikuhakikishie tutaonana uso kwa macho.
And I want to encourage you, we are going to see each other again.
Mzee Semba hautanishika mkono.
Elder Semba, you won't hold my hand alone.
Madam wangu Philbeta na Daktari Praygod hamtanishika tena mikono.
Madam Philbeta and Dr. Praygod, you won't hold my hand again.
Washiriki wa chuo kikuu na washiriki wote wa Sabato duniani hamtatushika tena mikono wala kutusukuma wheelchairs.
You won't hold our hands only or go with our wheelchairs.
Hamtatutafutia mafuta ya ngozi ili tusiungue na jua.
You won't be looking for different ointments so that our skin is protected.
Tutakuwa tunaluka luka.
We'll be joyous in heaven.
Mimi najifikiria hivi nitaweza kuluka luka kweli?
I'm wondering, will I be able to jump?
Nataka nikuhakikishie huenda nikakuzidi. Kuwa makini.
And I want to assure you, probably I might outsmart you. Beware.
Kuwa makini kabisa.
Beware.
Kuwa makini kabisa.
Beware.
Naamini mimi na mke wangu tutakuwa tunarukaruka wote huko mbinguni.
I believe I and my wife will be joyful and will be joyous in heaven.
Tutakuwa tunarukaruka mbinguni.
We'll be very joyous and we'll be jumping happily in heaven.
Daktari Praygod na mke wake watakuwa wanarukaruka.
Dr. Praygod and his wife will be joyous in heaven as well.
Mzee Semba na mke wake watakuwa wanarukaruka.
Elder Semba and his wife will be joyous in heaven as well.
Washiriki ninyi wote na ndugu zenu wote na familia zenu zote mtakuwa mkidunda dunda. Amina.
All church members are going to be very joyous in heaven.
Mtakuwa mking'ara ng'ara. Amina.
Will be very happy in heaven.
Nikwambie kitu kimoja, hakika majaribu haya ya imani yanatesa sana.
These trials of faith are very hard.
Ni Mungu tu anatutia nguvu kuendelea kuwa ngangari.
It is only God who enables us to persevere.
Wewe mwenyewe ni shahidi, unajua familia nyingine zikipata watoto wenye ulemavu nini kinatokea?
You are a witness of what happens to families who have people with special needs.
Wababa wanawakimbia warembo wao.
Husbands run away from their wives,
Kuna muda warembo nao wanakimbia baba.
and sometimes the wives run away from their husbands.
Lakini kwa kweli wengi wa baba wanakimbia warembo.
But in most cases, it's the husbands who run away from their wives.
Tamaduni zinapungua lakini bado zipo.
These misconceptions are decreasing, but they are still existing.
Mungu wetu tunayemtumikia,
But the God that we serve,
tunapokuwa tukipita katikati ya haya magumu yote,
as we go through all these hardships,
kuna muda hayatakuwepo tena.
they won't last forever.
Kuna mtu anasema hebu nipe ushahidi Bwana, ni kweli hayatakuwepo?
And someone may ask of a testimony if they won't be there, an evidence if they won't be there again.
Ufunuo 1:7-8 ni fungu kuu lililosomwa mbele yetu leo.
And the evidence is found in the book of Revelation, chapter 1, verse 7 and 8, which says, Behold,
Linasema, tazama John, tazama mshiriki, tazama kiongozi wa General Conference, tazama Pastor wangu David Mpwani, tazama baba.
John, behold, church member, behold, General Conference leader, behold, Pastor David Mpwani, behold,
Wewe Joseph Ngwabi, askofu wangu na Magulilo Mwakalonge, tazameni.
Pastor Ngwabi and Pastor Magulilo, behold.
Hata ninyi mlioasisi idara hii ikaja makanisani wote kwenye vikao vya General Conference, behold,
The founders of this ministry in the church, behold.
Yesu anakuja na mawingu na kila jicho
Jesus comes with clouds, and every eye
Nikifika hapo nasema haleluya, Mungu wa mbinguni.
When I come to this top and this juncture, I say hallelujah.
Kaka Mitekaro, nikifika hapo namwambia Mungu haleluya.
Brother Mitekaro, as I come to this point, I tell God hallelujah.
Na kila jicho litamuona, na kila goti litapigwa,
And every eye shall see him. And every knee shall bow before him.
na kila ulimi, na kila ulimi.
And every tongue, and every tongue.
Rapson, mtoto wa Mungu, hautakalmani tena,
Rabson, you won't be interpreting again.
hautakalmani tena.
You won't be interpreting again.
Yanapita tu haya, bado tuna ujasiri na tuko ngangari, yanapita tu haya.
This all shall end. We are very confident that these are just for a moment.
No matter what, you're just passing these, they will never stay longer.
Hayatadumu milele.
Yanapita haya.
They are all passing.
Lile goti ambalo lilikuwa haliwezi kupiga magoti litapiga.
And the knee that cannot kneel today will kneel that day.
Dada zangu kutokea kule Mbagala, kuweni majasiri, ipo siku inakuja miguu yenu itadunda.
My sisters from Mbagala, be encouraged that your legs will walk again.
Unayesema mbona nimekosa mtoto kwa muda mrefu sana,
And you who is saying, why don't I have a child for quite some time now?
nakwambia yatapita.
I want to encourage you that they are all passing.
Biblia yangu na yako inakwambia baada ya miaka 1000 tutarudi duniani.
The Bible tells that after 1,000 years, we are going to come back to this world.
Nina uhakika maisha yataendelea.
And I believe life will continue again.
Nina uhakika kila mtu atakuwa akisema huyu ndiye Bwana tuliyemngojea.
I believe everyone will be proclaiming that this is the Lord we have been awaiting.
Isaya 25:9 ni fungu linalonipa faraja likioana na lile fungu la tazama yuaja na mawingu.
The book of Isaiah 25 encourages me, just as the verse we have just read.
Na linasema huyu ndiye tuliyemngojea.
It says, this is the one we have been awaiting for.
Ukienda kitabu cha Isaya pia,
When you also go to the book of Isaiah, as I'm coming to an end,
napoelekea kuhitimisha, Isaya anasema kwamba, msomaji fungua kile kitabu cha Isaya 35 na mstari wa 5 na wa 6. Nataka hilo fungu lisomwe kwa sababu ya muda wetu, mafungu mengi yasingeweza kusomwa.
Isaiah chapter 35, verse 5 and 6,
Soma msomaji.
the Bible reads,
Naam. Peni maiki kijana hapo asikike kwenye mitambo. Nataka hilo fungu lisomwe kwa umahususi wake kabisa.
I want each one of us to go through that verse
Kwa umahususi wake kabisa.
in its special way.
Linasemaje mtumishi?
What does it read?
Soma tu hata kwa sauti yako. Naona maiki imechelewa. Linasemaje?
Nasema ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa
Soma mtumishi, soma. Na macho ya wasiona vipofu kama JJ Sauti ya Mibaraka, the International MC, yatafunguliwa.
And the eyes of the blind shall be opened,
na masikio ya viziwi yatazibuliwa.
Masikio ndio. Tafsiri mkalimani tu.
and the ears of the deaf shall be unstopped.
Masikio ya viziwi yatazibuliwa.
Ndipo mtu aliye kilema atalukaluka
Ndipo mtu aliye kilema asiye na miguu, mikono yake ina shida, atarukaruka. Ndio.
Then shall the lame man leap as an hart,
kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu ataimba,
Kama kurungu, ndio. Na ulimi wake aliye bubu atafanya nini?
ataimba,
Na ulimi wake aliye bubu atafanya nini?
and the tongue of the dumb sing.
ataimba.
Nampenda Mwokozi.
I love the Savior.
Idara hii inapokuwepo makanisani,
When there is this ministry and this department in the churches, its primary goal is
lengo lake ni moja tu, ni kuhakikisha watu wenye mahitaji wanamuona Mungu kupitia kanisa la Waadventista Sabato.
making sure people with special needs meet God,
Ni kuhakikisha wanatiwa moyo katika safari ngumu ya hii changamoto.
making sure they're encouraged in this difficult journey,
Ni kuhakikisha kwamba wanasogezwa karibu na Mwokozi wao.
ensuring that they are brought closer to their Lord, because
Maana hata nao Yesu aliwafia.
even them, Jesus died for them.
Hata nao Yesu aliwafia.
Jesus died for them too. Jesus died for them as well.
Mwandishi nguli wa vitabu vya nyimbo katika kanisa la Waadventista wa Sabato,
An author of different hymns in the Seventh-day Adventist Church,
mwandishi nguli tena, huyu alikuwa ni binti tu mdogo,
a very prominent author of different songs
binti akiwa anatokea pale Amerika, Marekani,
coming from the US.
coming from the United States of America. Ndio huyu binti anaandika nyimbo ambazo mmekuwa mkiziimba leo.
She composed different hymns that we sing today.
Watu wamekuwa wakiniuliza, hivi unaandikaje nyimbo?
And people have been asking and inquiring of me, how do I compose the songs?
Na mimi nawaambia, ninyi mnaandikaje nyimbo?
And I ask them as well, how do you compose your songs?
Wananiambia huwa tunakaa tunatafakari.
And they say, we sit and contemplate,
Tukikaa tunatafakari, tunatafuta melody.
and we get the melody,
Na tukipata melody tunaitengenezea maneno.
and we get the lyrics out of that melody.
Hata bila kutumia kalamu, naweza tu nikatengeneza neno.
Without a pen, I can make a song.
Anang'ara ng'ara mtoto wa baba, baba. Anang'ara ng'ara mtoto wa baba. Na leo ni siku yake, ni sherehe. Sherehe, wachungaji wamekusanyika. Ni siku yake, ni sherehe. Sasa nikuulize swali, hiyo melody inahusiana nini na macho?
So may I ask you what the connection between this song and the eyes, the connection of this song and the legs?
Hiyo melody inahusiana nini na miguu? Hiyo melody inahusiana nini na ngozi?
What is the relation between this melody and the skin?
Narudi kumalizia kile kisa cha Fanny Crosby.
As I come to an end by the story by Fanny Crosby,
Fanny Crosby. Nikiwa naimba kaka wimbo na nyie mnaitikia. Bwana Yesu asifiwe.
kindly respond as I sing to this song.
Nikiwa ninaimba kaka wimbo kaliyetunzwa na mtunzi asiyeitazama, mwe mnaitikia. Bwana Yesu asifiwe.
Please respond to this song that was composed by a blind lady.
Twende. Siwafundishi mnaitikiaje. Hapa ndipo nitajua
I'm not going to instruct you on how to respond.
watu wanafuatilia kazi hata za sisi tusioona.
And I will see and evaluate if people are keen to our work.
Kuhubiri hawafuatilii. Kwa hiyo utakuja kuona kabisa kwamba,
So you will come to an understanding that,
au nirudie,
shall I repeat?
kuhubiri, wanaitikia kwa unyonge. Wanaweza kuimba, wanaweza kusoma, wanaweza wapewe nafasi, uongozi, utangazaji, ndoa na familia, wanaweza kweli. Twende sasa, kuhubiri, kuimba, kusoma, wapewe nafasi. Kwa hiyo kanisa likaona hawa watu sasa hawaishiwi tu kuwa wenye mahitaji maalum.
So the church saw that these people should not end by just being people with special needs.
Idara ilipofika 2020 ikaboreshwa ikaitwa Adventist Possibilities Ministry.
In 2020, the department was named as Adventist Possibility Ministries.
Kwamba wana vipawa hawa,
That these people are talented.
wana kalama hawa, wanaweza wakafanya vitu kwenye makanisa na makanisa yakabarikiwa.
They are talented. They are able to do great things in the churches and bless people.
Ni kweli wana mahitaji maalum,
It is true that they have special needs.
hatukatai wanaweza kusaidiwa hawa,
We do not deny that they need to be assisted,
lakini bado wapewe nafasi ya kuonyesha walichojaliwa na Mwenyezi Mungu.
but they should be given platforms to express what they are bestowed by God.
Na hapa katikati yetu, miongoni mwa wageni wangu, ninaye kijana wangu anayesoma Mwalimu Nyerere.
And in our midst, we have a guest from Mwalimu Nyerere.
Kinanda huku kinasikika. Mwinjilisti Kea, unaweza kusimama.
Evangelist Care, would you kindly rise?
Mwinjilisti Kea, unaweza kusimama tu watu wakuone.
Evangelist Care, will you kindly rise up?
Tukiwa katika sherehe ya Adventist Possibilities Ministry chuo kikuu,
As we are in this celebration of APM,
ninaamini kanisa la chuo kikuu kupitia mmoja mmoja wenu
I believe each one of us at our church today
mnaweza mkamsapoti huyu kijana kwa muda wenu.
that we may seek for chances to support this young man.
Huyu kijana anapenda kuimba ila tu hana fedha ya kwenda studio.
This young man is a singer but do not have enough fund to go to the studios.
Ameamua kunibebesha mzigo mzito wa misumari kichwani nikiwa nimenyoa upara.
And he decided to put a sack of nails on my bald.
Nikamwambia nitabeba, wacha misumari inichome kichwani.
And I accepted that bag of nails on my bald.
Akaniambia, wewe kaka unaonekana ni mwimbaji, umefika mbali sana.
And he told me that I can see that you're a great singer.
Eti media zote zinakujua wewe, wewe ni nani?
All media knows know you. Who are you?
Nikamwambia sio mimi, ni Baba wa mbinguni.
And I told him, it isn't me, but it is our Heavenly Father.
Baba wa mbinguni aliniletea watu wakanisogeza kidogo.
My Heavenly Father brought me men who brought me closer to the media.
Mwinjilisti, unaweza kukaa. Watu wa Baba wa mbinguni alinisogezea watu wakanisogeza kidogo.
God brought me people who assisted me and supported me.
Akaniambia na mimi basi nimpata walau hata mtu mmoja tu wa kunichangia 100,000 moja nikarekodi.
And he says, I also wish to get people who will contribute so that I may record my songs.
Nikasema licha ya kuwa mimi ni sanguine, nitasema
And I said, though I'm a sanguine, I'll say it.
yeyote atakayeguswa na kukusapoti ataguswa na utasapotiwa.
Whoever is ready to support you will support you.
Fanny Crosby,
Fanny Crosby,
Fanny Crosby, mmekuwa mkiziimba sana nyimbo zake.
Fanny Crosby, you have been singing her songs.
Kabinti hakaoni haka,
This young lady was blind,
anatunga nyimbo nyingi za vitabuni
and she composed a lot of hymns
akiwa hatazami.
while blind.
Anakutana na kijana anayeitwa John.
And she meets John.
Anakutana na John, anamwambia wewe hauoni Fanny.
And John tells her, you cannot see Fanny.
Hivi ukienda mbinguni Yesu utamwonaje Fanny?
How will you see Jesus in heaven, Fanny?
Utamwonaje mbinguni Fanny Yesu?
How will you see Jesus in heaven?
Naomba niandikie maneno yatakayoonyesha utamwona Yesu mbinguni.
Kindly compose the lyrics that shows the way you look at Jesus.
Alikuwa akiongea kibinadamu.
And this person was speaking a human language.
Alikuwa akiongea kibinadamu.
He was speaking in a human language.
Kadada kale ka Fanny Crosby kanaandika wimbo.
But Fanny Crosby composed this song,
Melody iko kwa John.
and the melody is with John,
Melody inasema nitamjua Mwokozi
which says, I will know my Savior
kwa alama za misumari.
by the marks of the nails.
Hata kama macho yetu hayatamtazama, tutampapasa Mwokozi.
Though our eyes may not see him, we are going to hold and see the scars in the hands.
Tutamgusa mfalme.
We are going to touch the Savior.
Nipe vidole vyako mfalme nivishike.
Give me your fingers, King, and I will touch them.
Nipe viganja vyako mfalme niviguse.
Give me your palms so that I may touch them.
Ndipo tutakapomuona Mwokozi.
That's when we are going to behold the Savior.
Tunapokwenda kuhitimisha historia ya mwisho wa dunia,
As we come to the end of the world history,
Yesu anakuja kutuchukua wote.
Jesus comes to take each one of us.
Yesu anakuja kutuchukua wote.
Jesus comes to take each one of us
Wengine tukamguse Yesu alama zile za misumari.
so that we may go and touch the scars of the nails in her palm, in his palms.
Yesu, unajua Yesu ana akili. Akili ya Yesu ni moja, kwamba
You know, Jesus is very smart.
hizi alama za misumari nikizifuta,
Now, if I wipe away the scars in my hands,
watu ni kweli wanaona.
it's true people are seeing,
Wengine wanataka mpaka waguse.
and some want to touch them.
Wengine ni matomaso,
Some of them are like Thomas.
wanataka waziguse.
They want to touch them.
Kanisa linapokuwa tunasherehekea sabato hii,
As we celebrate in this special Sabbath, to the church members,
kwenu washiriki, hili ni jaribu tu kwetu la imani
this is just a trial of faith
ambalo halitadumu milele.
which won't endure forever.
Na ninakwambia hata wewe jaribu lako ulilo nalo la ulemavu ambao hatuoni,
And I want to encourage you with any disability that is not seen,
ugumu wa maisha,
hardship in life,
ugumu wa mahusiano.
hardship in relationship.
Wengine wana ulemavu hata hawasikii harufu. Mtu mmoja akaniambia mimi sinusi bwana.
Some are disabled that they cannot smell.
Nikwambie hautadumu milele.
That won't endure forever.
Hautadumu milele.
It won't endure forever.
Maneno ya John yanawekwa kwenye melody.
So the lyrics of John are put in melody.
Na tunapokwenda kusimama, na sasa nataka nitoe wito.
And as we are going to rise up, as I'm giving a call,
Na tutakapokuwa tukisimama tunaimba wimbo namba 177, nitamjua Mwokozi.
and as we are going to sing hymn number 177 in Swahili hymns,
Nitamjua Mwokozi.
I will know my Savior.
Wale mnaowiwa kuimba karibuni mbele mchukue vipaza sauti.
Those who are willing to sing, kindly march forward.
Wale mnaowiwa kuimba karibuni mbele mchukue vipaza sauti, tuimbe wimbo wa nitamjua Mwokozi.
Those who are willing to sing, kindly march forward so that we may sing together.
Kwa alama, kwa alama, kwa alama za misumari.
I will know my Savior by the marks of the nails.
Nataka nitoe wito wa kwanza. Je, kuna mtu anasema kaka John,
I want to give a call. Is there any person who says, John,
Mwinjilisti John, kanisa lenu ni la tofauti sana.
that your church is a very special church,
Mwinjilisti John, kanisa lenu ni la kipekee sana.
that it is a very special church,
Nimevutiwa sana kuwa memba wa kanisa hili.
and I am attracted to be the church of this.
Natamani niungane na ninyi katika kanisa hili,
I want to be a member of this church.
hata kama sio kwa leo.
Though not today,
Nataka tu mniombee
I just want you to pray for me so that someday
ili siku moja na mimi nije katika kanisa la pekee lenye idara ya huduma wezeshi,
that I may come to the church with the special department of Adventist Possibilities Ministries, that someday
ili siku moja na mimi niungane na ninyi kuwaita wengine wenye uhitaji.
that I may join you in calling other people with special needs.
Ikiwa kuna mgeni wangu na mtu wa namna hiyo anasema nataka niungane na kanisa hili ninalokwenda kufunga historia ya dunia,
If there is such a person who wants to join this church,
namuomba asimame.
I would like to call upon that person to stand.
Hata kama unasema naomba tu nisimame ili mniombee, ili tu siku moja niungane na kanisa hili, naomba usimame.
You may stand.
Naomba usimame. Hata unaweza ukanyosha mkono wako.
You may wish to stand. You may also wish to raise your hand.
Unaweza tu kanyosha mkono wako. Nina wageni wengi niliowaalika leo, wanasema tunatamani na sisi tuhubiri, tuwalete watu wengi huku. Mna fursa hadi ya kupewa kuhubiri, tunataka na sisi to join with you to complete the mission.
Those who say that we want to join this church, kindly raise your hands.
Voice One Voice 27 inapokwenda kuhitimishwa, na sisi tuungane tuihitimishe.
That we are going to join the campaign of One Voice 27.
Wito wa pili,
The second call.
kuna mtu anasema
If there is any person who says, it is very true, Brother John,
ni kweli kaka John, nililalamika sana kuwa na majaribu madogo madogo,
I've been complaining due to the trials that have befell me, but today I have understood
ila leo nimeelewa kuna watu wana majaribu makubwa sana.
that there are people with great trials.
Wengine hawaoni, wengine hawana miguu, wengine ni albino,
Some are blind, some are lame, some have albinism, some are deaf,
wengine ni viziwi, lakini wana ujasiri wa kipekee.
but are very confident.
Lakini wanayafurahia maisha vile walivyo,
But they are enjoying life just the way they are.
lakini wanabariki na wengine kuwaleta kwa Yesu.
But they are also blessing others and bringing them closer to Jesus.
Kuna mtu anasema nimelalamika sana kwa kajaribu tu kadogo, pengine kakukosa fedha,
Someone says, I've complained a lot due to my financial trials,
kajaribu tu kadogo kakukosa mtoto,
due to the trial of missing a child.
lakini mke ninaye, lakini tu nikajaribu ambako kamekuwa tu kakinipitia pitia, nalalamika nalalamika sana.
But I have a wife. But I have this trial and I've been complaining so much.
Kajaribu tu kadogo kakukosa mume au mke kwa wakati.
This trial of missing a life partner in the time that I expected, today I have discovered
Leo nimegundua kuna watu wanayapitia magumu zaidi
that people have greater trials
wanapokutana kwenye mamwendo kasi huko
when they are in the public transports, in the streets.
huko mitaani huko, na kwa kweli wanayapitia magumu.
They are passing through different hardships.
Baba, nimeelewa mimi sitakiwi kulia,
But I have understood today that I shouldn't be crying.
najua unakuja kuyakomesha,
I know you're going to make an end to all this.
na nitakuwa daraja kwa hawa watu wanaopitia majaribu magumu ya imani.
And I'm going to be a bridge to all the people who are passing through trials of faith.
Nitawaunganisha watu hawa wanapokuwa wanapitia majaribu magumu ya imani.
And I'm going to connect people when they are passing through different life trials.
Niwaombe watu kama hao msimame.
Let me ask such people to stand.
Niwaombe watu kama hao msimame. Watu wote mmesimama,
All of you have already stood up,
na mmesimama mkiwa na sherehe nzuri siku ya leo.
and you have stood very joyous.
Tutakwenda kuimba wimbo wa nambari 177.
And we are going to sing song 177.
Tutamjua Mwokozi
We are going to know the Savior
kwa alama za misumari.
by the marks in his palms.
Na baada ya wimbo huu, Mchungaji Ngesi yupo?
And after this song, is Pastor Ngesi in our midst?
Yupo. Mzee Semba, utakuja kuomba watu, utakuja kuwaombea watu hawa.
Elder Semba, you're going to pray for the congregation.
Mzee Alitamba Bisansaba JNA yupo?
Is Elder Aritamba Bisansaba in our midst?
Anaweza akanyosha mkono pia kama yupo.
You may raise your hand if you're in our midst.
Mzee Dail Tamba pia utakuja kuliombea kundi hili
Elder Ritamba, you will come and pray for the congregation
linalopitia majaribu magumu ya imani.
who are passing through difficult trials.
Mama Mchomvu naye atakuja kuhitimisha maombi.
Mama Mchomvu, we also invite you to come and pray for the congregation.
Na mimi nitahitimisha kwa ombi fupi zaidi.
And I'm going to conclude by a very brief prayer.
Kolista, karibu tuimbishe kwa wimbo Tutamjua Mwokozi kwa alama za misumari.
The chorister is going to lead us in this hymn.
Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kufa. Tuimbe kwa furaha. Haribika, nitamjua Mwokozi, tutamjua Mwokozi ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua. Imba kwa furaha, nitamjua, nikimwona, kimwona uso kwa Fanny Crosby anasema nitamjua mfalme, nitamjua, oh, nitamjua kwa alama, kwa alama za misumari, kuona uso wake, kuona uso wake kutanipa furaha gani hiyo isiyo ya kukomesha. Binti huyu asiyeona anaeleza mazito. Mwokozi ni rehema na pendo livyonipaka miguu. Ni yanapita tu, yana muda tu haya. Nyie vijana wangu wenye disability, yana muda haya, hayatadumu milele haya, yanapita tu haya, haya yanapita. Nitamjua, yanapita tu haya. Kwa alama za misumari. Ubeti wa mwisho, tuimbe wa mwisho. Milangoni mwa mji atanipisha nikiwa peke yangu, machozi wala huzuni, nikiwa sijashikwa mkono na rafiki yangu Mhoja. Rafiki yangu Mhoja, hutanishika mkono siku hiyo. Marafiki zangu washiriki, hamtatushika mikono siku hiyo, tunapita wenyewe. Kozi kwanza. Haleluya, tunapita tu. Bwana anakuja kukomesha shida zote, anakuja kukomesha adha zote, nikimbo, anakuja kukomesha misiba yote. Tumelia, tumelia vya kutosha. Hata mimi nimelia, nimelia. Dada zangu walipokufa nililia kwa alama za misumari. Mfalme yuaja kukomesha. Karibu Mzee Semba utaanza, Mama Mchomvu atafuata, Mzee Bisansaba utamaliza, na mimi nitahitimisha. Wengine tukiwa tunaomba kimoyo moyo kuliombea hili kundi linalopitia hasa magumu. Sio magumu yako wewe ambayo yanakufanya useme na wewe una magumu. Kuna kundi linapitia magumu na mazito, lakini bado wana nguvu na Yesu yuko ndani yao na yuko ndani yenu. Karibu Eda kwa maombi mafupi mafupi.
So we are going to have Elder Mponzi and Mama Mchomvu are going to lead us in prayer, and the preacher is going to wind up. Shall we bow down our heads as we pray?
Tuombe. Baba wa mbinguni, Yehova mwenye nguvu, tunalitukuza sana jina lako kwa ajili ya sabato hii nzuri. Asante kwa ajili ya ujumbe wa matumaini, ujumbe wenye nguvu ambao umetupatia katika mchana wa leo. Tumetambua ya kwamba unatupenda, tumetambua ya kwamba unatujali, na licha ya changamoto nyingi ambazo tunazipitia katika ulimwengu huu, tumetambua ya kwamba ipo kesho yenye matumaini, kesho ambayo watu wote watakuwa ni wenye furaha. Tunakutukuza Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Tunaomba usaidizi wa Roho Mtakatifu ili kwamba wakati tutakapokuwa tunaendelea katika kusubiri, tusikate tamaa. Siku zote tukakutazame wewe, chanzo cha nguvu zetu, tukitumaini ya kwamba ipo siku mabaya yote yataisha, ipo siku magumu yote yataisha, na tutakuwa katika furaha kamilifu. Neema yako yatosha. Tumeomba na kushukuru katika jina la Mwokozi mpendwa Yesu Kristo, amina.
Asante Baba na Mungu wetu uishie mahali pa juu mbinguni. Tuseme nini basi Baba kwa neema yako kubwa sana katika siku ya leo? Umenena nasi kwa njia pekee sana. Umegusa mioyo yetu na kutupatia tumaini. Baba, ni kutokana na upendo wako ulio mkubwa ambao umeonekana hata zamani, ambapo ulionekana kuwajali watu wenye mahitaji maalum na kuwapatia uponyaji na kuwatia moyo. Baba, asante kwa neno lako, kwa sababu tunajua haya yote yanapita tu, ni mambo ambayo yanapita kitambo. Baba, tutakuona, na kitambo Baba, huzuni zetu zote, mahangaiko yetu yote yatakwisha. Pamoja na maombi ambayo amefanya mtumishi wako Baba, ninakuita tena nikiendelea kukuomba ukaguse kwa namna ya pekee mioyo ya kila mmoja wetu, mioyo ya watu wenye mahitaji maalum. Baba, endelea kuwajali kama unavyojali siku zote. Baba, siku ya leo ikawe ni siku ya pekee kwa watu wote hawa ulimwenguni. Bwana, ukiendelea kuzidisha kuwaonyesha kwamba uko pamoja nao, hata pakiwa na magumu kiasi gani, lakini wewe Mungu ni mkubwa kuliko magumu haya. Kwa hiyo Baba, utatenda kwa wingi wa rehema na fadhili zako. Basi Baba, ukatende zaidi hata yale tuliyoyaomba. Ni katika jina lake Yesu Bwana na Mwokozi wetu tunaomba kwa imani kubwa. Amina.
Watumishi wako Mungu wameomba, maombi haya yote yamefika mbinguni. Mungu wetu wa mbinguni, endelea kututendea yaliyo makuu. Ujasiri na unyenyekevu wa kuyakabili maisha ndilo hitaji letu katika jaribu kubwa la imani. Lakini kanisa zima ulimwenguni tunaliombea kwa mpango huu kabambe. Asante Mwokozi kwa kuwatumia watoto wako. Asante Mwokozi katika karne hii ya 21 yenye changamoto nyingi, kwa kulileta kanisa lako kwa pamoja kuhusika na watu wenye mahitaji maalum. Mungu wa mbinguni, sijui walipwe nini hawa, ila wewe nyota zao wote wanaowajali na kuwaona watu wenye mahitaji kama wao zitang'aa kama taji, na nuru ya uso wa Mungu iwaangazie wote mnaopenda kutenda mema kwa watu wa design hii. Nuru yetu ya Mungu iliangazie kanisa lake ulimwenguni, linapohitimisha kazi lituchukue Mwokozi, twende mbinguni. Tunapotamatisha sabato hii kwa pamoja nasi, hata tutakapofunga sabato jioni, ukuu wako leo ukaelezeke katikati ya mioyo ya watakatifu wako. Asionwe JJ wala Filbeta Magdanga, lionwe jina lako likiwa limeinuliwa mahali hapa. Ndivyo tunavyoomba na kuamini ni katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, na wote tuseme amen.
Ni mwema. Bwana ni mwema na wakati wote. Mungu akubariki sana Mwinjilisti John Joseph kwa somo lako zuri. Ni tumaini langu kuwa umebarikiwa na somo hilo zuri. Na sasa tupite katika jumbe fupi. Watu kutoka kule Kigoma wanasema hakika ibada leo imekuwa ya pekee sana na Mungu awabariki sana. Kuna mwingine hapa anasema Mungu atukuzwe kwa ajili ya chuo kikuu, kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Hakika ibada leo imekuwa ibada ya pekee sana na binafsi na mimi pia nimebarikiwa, na nikukaribishe tena katika sabato nyingine, uzidi kubarikiwa sana. Sina cha ziada mpaka kufikia hapo. Kwa niaba ya wale wote waliofikisha matangazo haya kwa siku ya leo, ulikuwa nami Aneti Damian Alfaxadi. Mungu akubariki, niwatakie sabato njema.